Billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi min khashyatihi tar'adu as-samaa'u wa sukkanuha wa tarjufu al-ardu wa 'ummaruha wa tamuju al-biharu wa man yasbahu fi ghamaratiha. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ayuha al-ahibba, uhayyikum bitahiyati al-islam al-mubaraka. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zanguni, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kukaribisheni kwa mara nyingine katika kuendelea kumzungumza al-Imam al-Hasan al-Mujtaba salawatullahi wasalamuhu alayhi, kwani tumo ndani ya mazazi ya imamu huyu mtukufu katika masiku ya kuzaliwa kwake. Tunajitahidi kuangalia ni yepi ya kujifunza, ni yepi ya kuyakumbuka yanayohusiana na al-Imam al-Hasan al-Mujtaba. Imam Hasan al-Mujtaba ambaye ni imamu wa pili miongoni mwa maimamu 12 aliyotuachia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini kama tulivyoangalia katika kipindi kilichopita ni wa kwanza kuzaliwa miongoni mwa watoto wa al-Imamu Ali alayhi salam na Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Katika kipindi kilichopita tuliishia katika kuangalia ikhtilafu au tofauti zilizopo katika siku yake ya kuzaliwa, na tukaona kwa ufupi kwamba rai iliyokuwa akwa zaidi ni kwamba al-Imam amezaliwa katika nusu au usiku wa nusu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani usiku wa tarehe 15 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ima katika mwaka tukaona kuna tofauti kwamba kuna wanaosema amezaliwa katika mwaka wa tatu baada ya hijra na wengine wakasema amezaliwa katika mwaka wa pili baada ya hijra. Tukiendelea kumzungumzia al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba, tutaangalia namna ya kuzaliwa kwake na jinsi gani alivyopewa jina lake. Jina la al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba lilitoka wapi? Jina la al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba ni nani aliyempa jina hili? Hiki tutakiangalia katika kipindi hiki, lakini vile vile tutakuja kuangalia tunaweza tukamzungumzia vipi au al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba ana nafasi ipi katika Qur'ani. Qur'ani imemzungumziaje al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba salawatullahi wasalamuhu alayhi? Kwa haraka haraka, ndugu zanguni, al-Imam al-Hasan al-Mujtaba tunapokea riwaya kutoka kwa Jabir bin Abdullah al-Ansari ambapo alisema lamma hamalat Fatima salamullahi alaiha bil Hasan alayhi salam, pindi Fatimatu Zahra alipokuwa amebeba ujauzito wa al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba, fawaladat, na akawa amejifungua al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba, Fatimatu Zahra akawa amemzaa al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba. Waqad kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam amarahum an yaluffuhu fi khirqati bayda. Alipozaliwa al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba ni kwamba Mtume alikuwa amekwisha wahusia kwamba mtoto huyu akizaliwa basi mumfunge katika kitambaa cheupe. Falafauhu fi safra, lakini alipozaliwa, kwa sababu Mtume alikuwa hayupo, ile pilikapilika za mtoto kuzaliwa, mipishano ilivyokuwa mingi, wakajikuta wamemfunga katika kitambaa cha njano. Waqalat Fatima alayha salam, akasema Fatima kumwambia al-Imamu Ali alayhi salam kwamba mpatie jina huyu mtoto, kwamba miongoni mwa mambo ambayo ni sunna mtoto anapozaliwa ni kumpa jina. Kwa hiyo Fatima Zahra akamwambia al-Imamu Ali kwamba mpe jina. Alivyomwambia al-Imamu Ali alayhi salam, akasema mimi sitakuwa ni mwenye kumtangulia nani? Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kumpa jina mtoto huyu. Fajaa an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fa akhadhahu. Alipofika Nabii Muhammad Baada ya kuwa mtoto amekwisha zaliwa, akawa amemchukua al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba waqabbalahu, na akawa amembusu. Wa adkhala lisanahu fi fihi, alipokuwa amembusu akatoa ulimi Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na akauingiza katika kinywa cha nani? Cha al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba. Faja'ala al-Hasanu alayhi salam yamussuhu, na al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba akaanza kunyonya ulimi wa nani? Wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Thumma qala lahum Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akasema kuwaambia, alam ataqaddam ilaykum an la talufu fi khirqati safra, je, sikuwakatazeni kwamba msimfunge katika kitambaa cha njano? Fadaa sallallahu alayhi wa alihi wasallam bi khirqati bayda, akawa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawa ameomba, ameita wamletee kitambaa cheupe. Falaffahu fiha, na akawa amemfunga kile kitambaa cheupe. Warama safra, na akawa kile kitambaa cha njano amekitupa. Wa adhana fi udhnihi lyumna, na akawa amemwadhinia katika sikio lake la kulia. Wa aqama fil yusra, na akawa ametoa iqama kwa sikio lake la kushoto. Thumma qala li Ali, akasema kumwambia al-Imamu Ali alayhi salam, ma samaitahu, umemwita kwa jina gani mtoto huyu? Imamu Ali akamwambia, ya Rasulullah, mimi siwezi nikakutangulia wewe katika kumpa jina mtoto huyu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na mtume vile vile akasema, na mimi sitakuwa ni mwenye kumtangulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumpa jina mtoto huyu. Hapo sasa ndipo faauha Allahu azza wa jalla dhikrahu ila Jibrail, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa Jibrail wahai annahu qad wulida li Muhammad ibnu, kwamba Jibril, Mwenyezi Mungu akamueleza Jibril ya kwamba kwa Muhammad kumezaliwa mtoto. Fahbit ilaihi faqra'uhu salam, basi teremka kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na umpelekee hizi salamu na umpe hongera kutoka kwangu na wewe vile vile hongera kutoka kwako. Waqul lahu inna aliyan minka bimanzilati au bimanzilihi Haruna min Musa, na umwambie Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kwamba hakika nafasi ya Ali kwako wewe ni kama nafasi ya Haruna kwa Musa. Fasammu biismi ibni Harun, basi na mtoto huyu mwiteni kwa jina la mtoto wa nani? Wa Harun. Fahabata Jibrail ala nabiyi wa hannaahu min Allahi azza wa jalla wa minhu, akawa Jibril ameshuka kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na akawa amemfikishia pongezi na hongera kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile na kutoka kwake Jibrail alayhi salam. Thumma qala lahu, akasema inna Allaha azza wa jalla ya'muruka an tusammihi biismi ibni Harun, akasema kumwambia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kwamba Mwenyezi Mungu anakuamrisha kwamba mtoto huyu umpe jina la mtoto wa Harun. Akasema Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wama kana ismuhu, na jina la mtoto wa Haruna lilikuwa ni jina gani? Alivyomuuliza swali hili kwamba mtoto wa Haruna alikuwa akiitwa nani, qala Shubar, kwamba mtoto wa Harun alikuwa anaitwa Shubar. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam lisani arabi, kwa lugha ya Kiarabu jina la Shubar lina maana gani? Akamwambia qala sammu al-Hasan, kwamba kama unataka kwa lugha ya Kiarabu basi unatakiwa umwite Hasan. Fasammahu al-Hasan, Basi Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawa amemwita kwa jina la Hasan likiwa na maana la jina la Shubar ambaye lilikuwa ni jina la mtoto wa Harun. Kwa nini Al-Imam Al-Hasan anapewa jina hili la mtoto wa Harun? Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha sema kumwambia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba nafasi ya Al-Imamu Ali alayhi salam kwa Nabii Muhammad ni sawasawa na nafasi ya Haruna kwa Musa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akawa amependa kwamba ili kuonesha nafasi ya Al-Imamu Ali alayhi salam kwa Nabii Muhammad ni sawasawa na nafasi ya Haruna kwa Musa, basi ni lazima mtoto wake aitwe kwa jina la mtoto wa Harun, na ndipo alipopewa jina hili la Hasan kwa lugha ya Kiarabu, lakini likiwa na maana ya Shubar ambaye alikuwa ni mtoto wa Harun. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyokuwa mazazi ya Al-Imam Al-Hasan Al-Mujtaba ambaye leo hii ni miongoni mwa masiku aliyozaliwa. Lakini na hivi ndivyo ilivyokuwa uitwaji wa jina lake au jina la Al-Imam Al-Hasan Al-Mujtaba lilitoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sio jina ambalo lilitoka labda kwa Nabii Muhammad au kwa Al-Imam Ali alayhi salam. Lakini kwa haraka haraka kulingana na muda tutaangalia Qur'ani inamtambua vipi Al-Imam Al-Hasan Al-Mujtaba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura ya pili katika aya ya 60, yani Suratul Baqara aya ya 60. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idh istasqa Musa liqaumihi faqulna idrib bi'asaka al-hajar fanfajarat minhu 12 ayna qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqi llah wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyul karim. Katika aya hii ni aya ambayo inaelezea historia au kisa cha Nabii Musa alayhi salam na watu wake. Pale watu wake Nabii Musa walivyokwenda kumshtakia Nabii Musa kuhusiana na kiu, watu hawana maji, basi Nabii Musa alayhi salam akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba watu wake wapate maji. Mwenyezi Mungu anasema faqulna drib bi'asaka alhajar, tukamwamrisha Musa tukamwambia piga fimbo yako katika jiwe. Famfajarat minhu 12 aina, basi baada ya Musa kuchapa fimbo yake katika jiwe, famfajarat minhu 12 aina, zikatokeza katika jiwe lile chemchem za maji 12, mifereji ya maji 12 kutoka katika jiwe lile. Qad alima kullu unasin mashrabahum, basi kila umma, kila kundi likajua sehemu yake ya kunywea maji. Kulu washrabu, basi tukasema kuwaambia kuleni na kunyweni, min rizqillah, kutoka katika riziki hizi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, na wala msifanye ufisadi katika ardhi hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya hii kwa haraka haraka kuna riwaya kutoka kwa al-Imam al-Askari alayhi salam, anasema qal wadhkuru ya bani Israil, anasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii alikuwa akiwaambia Banu Israil kwamba kumbukeni nyie Banu Israil, idh istasqa Musa liqaumihi talaba lahum siqaya lamma lahiqahum al-atsh, kwamba pindi Musa alipowaombea maji watu wake walivyokuwa na nini, na kiu cha maji. Wadajju bilbukai ila Musa waqalu, wakawa wametoa sauti makelele kwa nani? Kwa Musa, na wakasema ahlakana al-atshu, ahlakana al-atshu, kiu kinatuua, kiu kinatuilikisha. Faqala Musa, Musa akasema kumwambia nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma bihaqqi Muhammadin sayyidul anbiya, ewe Mwenyezi Mungu na kuomba kwa haki ya Muhammad ambaye ni bwana wa manabii, wa bihaqi Aliyin sayyidul awsiya, na kwa haki ya al-Imamu Ali ambaye ni bwana wa mawasii, wa bihaqi Fatima sayyidatu nisai, Na kwa haki ya Fatima mbora wa wanawake, wa bihaqi al-Hasani sayyidul awliyai, lakini na kwa haki ya al-Imamu al-Hasani ambaye ni bwana wa mawalii, wa bihaqi al-Husaini sayyid shuhadai, na kwa haki ya al-Imam al-Husain ambaye ni bwana wa mashahidi, wa bihaqi itratihim wa khulafaihim sadatul azkiyai, na kwa haki ya kizazi chao na kwa haki ya makhalifa wanaopatikana katika kizazi chao, sadatul azkiya, mabwana wa watu wenye akili, lima saqaita ibadaka haula, na kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia watu hawa uweze kuwasaidia watu wako au waja wako hawa wanaolalamika kiu cha maji kuweza kupata maji. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kupitia al-Imamu al-Hasan alayhi salam na maimamu wengine na maasumina wengine, ni kwamba watu wa Banu Israil waliweza kupewa maji na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua ya Nabii Musa alayhi salam. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo mazuri na ubora unaopatikana kwa al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba salawatullahi wasalamuhu alayhi, na kuna mengine mengi ya kujifundisha na kuna mengine mengi ya kuyaangalia ndani ya Qur'ani, ni namna gani Qur'ani imemzungumzia al-Imamu al-Hasani al-Mujtaba, ni namna gani inamuelezea na kumuonesha kwamba ni mtu wa namna gani katika jamii, si mtu wa kawaida ambaye tunaweza tukasema kwamba ni sawa ya wewe na mimi. Kama leo hii watu hawa wamekuwa katika jamii zetu za Waislamu, ukimuuliza mtu kwamba al-Imamu al-Hasani ni nani, mtu mwenye kumtambua sana ni yule ambaye atakayekujibu kwamba al-Imamu al-Hasani ni mjukuu wa Mtume. Lakini ana daraja gani? Ana wadhifa gani? Ana nafasi gani katika Uislamu? Watu wengi katika jamii zetu wanakuwa si wenye kuwafahamu, lakini watu hawa ni watu ambao ni watu wa kuigwa, kwani wana mafundisho mengi wameyafundisha katika Uislamu, wana mambo mengi wameyafanya katika Uislamu. Mpaka leo hii Uislamu huu umekuwa ni sababu ya kubakia, ni kwa sababu ya watu hawa, ni kwa sababu ya mchango wa watu hawa. Bila mchango wa watu hawa, Uislamu leo hii tungekuwa tunasikia tu kama zilivyokuwa dini zingine zilizotokea katika ulimwengu huu. Kwa hiyo kuna faida kubwa ya kukumbuka watu hawa, kuna faida kubwa ya kuwazungumzia watu hawa. Miongoni mwa faida ni kujifundisha yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayatarajia tujifundishe, ili tuweze kufikia katika daraja ya kamal ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaikusudia tufike. Ndugu zanguni, kuna mengi ya kuyaongelea au ya kuwaongelea watu hao watukufu wakiwemo al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba. Inshallah tabarrukan wa tayammunan, tutosheke na hiki kidogo cha leo. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni miongoni mwa wale ambao somo zao kupitia watu hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazifanya kuwa ni makbula katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wa ilahuna kullakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.